Kitu ambacho kilikatisha mahusiano yenu ni kitu gani?
Kitu kilichokatisha, yeye ni mtu mwenye wivu sana, alafu pia yani alikuwa kama vile apendi niwe natoka hata nje, anaweza kanifungia ndani akachukua simu. Yani ni mtu fulani ambaye sijui niseme ni selfish ya hivyo tu.
Mtu ambaye alikuwa anataka cha kwake kwamba ni cha kwake, hata ukitoka au ukiongea na simu anahisi kama kuna vitu anaweza kafanyiwa.
Yeah. Kwa hiyo hicho ndio, yeah. Kwa hiyo ndio hicho kilinishinda.
Kwa nini mwenye wivu hivyo, si inaonekana anakupenda sana?
Sasa ikizidi inaboa, maana mimi nina biashara zangu, kwa hiyo akininyang'anya simu akanifungia ndani siku 2 siku 3, ina maana mambo yangu hayaendi. Yeah.
Ibra ni msanii, D Voice ni msanii. Kwenye kudate na hawa watu wawili, umegundua vitu gani kwa wasanii unapodate nao kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi kwa mwanamke, lakini ukaona utofauti wao uko sehemu?
Au tofauti wao ni huo tu kwamba
Ibra ana wivu sana, D Voice ana nini?
naye ana wivu pia, lakini tuseme tu Ibra amezidi.
Voice ana wivu ila Ibra.
Yeah, Ibra amezidi.